Mohamed Kasim, shabiki kindakindaki wa Yanga, umekuja kutazama timu yako ikicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo finali mkondo wa kwanza kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Bahati nzuri au bahati mbaya kwenu, mmetoka sare ya bila bila. Kipi kinafaa kutumika hapo? Bahati nzuri, bahati mbaya?
Bahati nzuri inatakiwa kutumika kwa sababu tumecheza na timu bingwa na muda mwingi sana. Kuna klipu ilishatokea kwenye mtandao, mimi nilikuwa naimba sana nikutana na Mamelodi Sundowns. Mwenyezi Mungu kanijalia nimekutana nao. Na umeona jinsi gani wanavyocheza. Wanacheza kimizamu, kiheshima, na sisi wenyewe tukawaheshimu, tukacheza. Sasa tukacheza kibingwa bingwa, wao wacheza kibingwa na sisi kibingwa. Ndio matokeo yaliyotokea yale. Hatujaiaibisha taifa, taifa mpaka saizi liko eneo salama.
Baada ya kikosi kutoka, watu wengi, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanaamini wachezaji wao watakuwepo, kina Pacome, tena tulivyoona kama ameenda national team atakuwepo, yao yao, lakini kikosi kikatoka, yao yao hayumo, Pacome hayumo, wala Khalid Aucho hayumo. Ilikushtua?
Haikunishtua kwa sababu wachezaji wote wa Yanga ni wazuri. Hamna mchezaji tuliomsajili mbovu. Mkude anatoka Simba yuko kwenye fomu. Umeelewa? Okra anatoka Ghana yuko kwenye fomu. Kwa nini tuwe tuna wasiwasi wakati wachezaji wote ni wa Yanga? Tulichokifanya sisi ni kuongeza support kwamba bwana chezeni. Kocha kawaamini, kiongozi kakuamini, tucheze. Wamecheza. Hebu niambie leo kati ya Mudathir Yahya na yule mchezaji kutoka Amerika Kusini, nani unaweza kujua ametoka Amerika Kusini leo? Unaweza kujua Mudathir katoka Amerika Kusini. Kapteni wao yule ametoka South Africa na Mkude, unaweza kujua kiungo bora nani leo? Mkude. Umeona? Kuna utofauti mkubwa sana. Wachezaji wamejituma. Tunawapongeza kwa hilo. Hatuwadai. Umeelewa? Hata game ya leo tungefungwa kama na Azam, hatuwadai. Umeelewa? Kwa uwezo walioonesha. Miaka 25 tulikuwa hatujai kuingia makundi. Tumeingia makundi mpaka robo finali. Mwenyezi Mungu akitujalia. Mwenyezi Mungu akitujalia tukaamka salama salimini. South Africa tunaenda kukiwasha. Na akileta utoto kama alioleta leo, bunduki zingine hazijacheza, tunawapiga.
Kwa leo Mamelodi kaita utoto.
Kaleta utoto. Kwa nini asishambulie? Alikuwa anakaa sana na mpira nyuma, angeshambulia. Alafu na sisi tushambulie. Angeona cha moto.
Nikutakia kila la heri South Africa.
Asante, mwambie mama apunguze nauli ya ndege twende wote.